Habari za leo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mafunzo ya biashara na ujasiriamali. Mimi naitwa Erick Chrispin, ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia. Nimekuwa na wewe kipindi kilichopita ambapo tulizungumzia sana masuala ya namna gani unaweza ukaliteka soko kibunifu. Leo tunaendelea na sehemu ile ile iliyokuwa imepita, lakini tumebadilisha kidogo. Tunataka tuangalie jinsi gani sasa unaweza ukalichambua soko na kulielewa vizuri ili uweze kuliingia na ukauza kadiri unavyotaka. Kuna mambo ya kuzingatia. Wiki iliyopita niliwaambia hakuna biashara inayoleta maana kama kutakuwa hakuna soko. Kwa hiyo kama unatengeneza bidhaa au huduma alafu hujui unataka kumuuzia nani au soko lako ni lipi, maana ya biashara yako inakuwa imepotea kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua soko wakati mwingine, kabla hata ya mambo mengine unapokuwa unataka kuuza bidhaa au huduma yako. Na katika kutambua soko kuna vitu vya msingi ambavyo leo natamani nikukumbushe uwe unavizingatia kila mara unapotaka kulielewa soko, kwa sababu tu soko linatofautiana. Kuna changamoto kadhaa nilizisema, kuna ushindani sokoni, kuna pia wateja kutoelewa unauza nini wakati mwingine, kuna issue nzima ya watu kutokuwa na habari kuhusiana na bidhaa yako. Ni vitu ambavyo vipo, lazima tutafute namna ya kuvishinda tukaweza kupita sokoni. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni vizuri ukaitambua bidhaa au huduma yako, lakini ukaangalia, je, huyo mteja ambaye unataka kumuuzia au anataka kutumia hiyo bidhaa yako ana uhitaji gani? Ana uhitaji gani? Kwa hiyo ukishajua hivyo, inakusaidia wewe kutengeneza bidhaa ambayo itaendana na huyo mtu, kutengeneza packaging au kuifunga bidhaa au huduma yako katika namna ambayo inaendana kabisa na huyo mteja ambaye unataka kumuuzia. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ukumbuke ni kwamba madam unachokiuza kuna watu wengine pia wanauza, ni vizuri sana ukawafahamu na uweze kujua katika uuzaji wao kuwafikia wateja kitu gani ambacho hawana au ni faida gani na sifa gani ambazo mteja anahitaji kutoka kwao na wao hawana, alafu wewe uziongeze kwenye biashara yako au kwenye bidhaa yako na huduma yako, uweze kuteka akili za wale wateja na waweze kuja kununua kwako na wasiende sehemu nyingine. Hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha unawatambua washindani wako ni akina nani. Hili ni jambo la muhimu sana. Kuna wengine huwa wanalipuuzia, wanadhani kwamba cha msingi ni kuuza tu bidhaa na huduma. Hapana, pia lazima ujue waliopo wanafanya nini na wewe uingie sokoni ukafanye kitu gani cha tofauti. Na jambo la mwisho ambalo nataka nikukumbushe, unapolichambua soko, hakikisha unajiuliza ni thamani gani biashara yako itaongeza kwa mteja. Na hili ndio swala tunaloliita ubunifu kwenye biashara. Na hili ndio lile tunalosema namna gani utakuwa tofauti sokoni. Biashara yako itaongeza thamani gani kwa mteja. Labda niwakumbushe kitu ambacho inawezekana hamjawahi kukifikiri. Mteja anapokwenda sokoni au anapokuja dukani kwako kununua hii marker pen, kama una duka lako sehemu ambayo kuna maduka mengine matano yanayouza marker pen hii hii moja, basi ujue mteja akija dukani kwako hajaja kununua marker pen, amekuja kununua kinachokwenda na hii marker pen, kwa sababu haiwezekani kama hii marker pen ipo maduka matano yote na maduka yote yanauza bei moja na marker pen ni ya aina ile ile, kwa nini waje kwako waache kwenda kule sehemu zingine? Hapa inaonyesha wazi wanachokuja kukinunua sio marker pen, ila wananunua kile ambacho kinakwenda na hii marker pen. Inawezekana ni namna ambavyo unawahudumia, inawezekana wanakuja kwa sababu tu ya tabasamu lako unalowaonyesha wakija kununua hii marker pen kwako. Kwa hiyo kimsingi wanachokilipia ni lile tabasamu au ile huduma ambayo unawapatia wakati unawauzia hii marker pen, na sio marker pen yenyewe, wangeenda kununua sehemu nyingine. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini utafakari, ni kitu gani au ni thamani gani utaiongeza kwenye bidhaa au huduma yako ambayo mteja ataikosa sehemu zingine, atakuwa tayari kuja kulipia kwako na asiende sehemu zile zingine. Hapo itakuwa rahisi kwako kulifikia soko kadiri ya unavyopanga kwenye malengo yako na ndoto zako, na utaweza kuuza sana. Kitu cha mwisho ambacho natamani ukielewe kwenye swala hili la namna gani unaweza ukachambua soko na ukaweza kuliteka ni kwamba ni vizuri sana ukapunguza ushindani sokoni kwa kutopenda kushindana, na badala yake ukaweka akilini dhana ya kutamani kutawala soko.
Kwa sababu ukweli ni kwamba wanaoshindana siku zote ni watu wanaolingana. Watu ambao wanalingana ndio wanashindana. Ukiona upo zaidi ya wengine wote, ina maana wewe hautashindana nao kwa sababu upo juu yao. Kwa kikubwa, fikiria kutawala soko na sio kushindana. Kushindana ni shughuli, kuuza nayo ni shughuli. Usifanye shughuli zote mbili, fanya moja ya kuuza alafu tawala soko. Naamini kwa leo umepata kitu ambacho kitakusaidia kwenye biashara yako na utaweza kutawala soko. Tukutane kipindi kijacho. Asanteni sana na kwaheri.